Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Aba alhamdulillah rabbil alamin. Na basi hapa leo tunazungumza namna gani Zanzibar ilivyokuwa na wanazuoni wakubwa wakubwa, ikafika hadhi kubwa sana ilipata na ikawa kitovu kubwa cha elimu ya dini, na vipi elimu ilipotea au elimu ilianguka. Sasa hapa kuna mambo chungu zima. Kuna wanazuoni wakubwa kubwa walikuwa Zanzibar maarufu kina Sayyid Ahmad Abubakar bin Smith, Sayyid Umar bin Smith, wanazuoni wengi sana walikuwepo na watu wengi sana katika East Africa na sehemu za dunia walifaidika mambo na kusoma. Sasa kuna wanazuoni mbalimbali ambao walipoondoka wao ikawa ni chanzo cha kuanguka kwa elimu. Hapa utakuta kuna wanazuoni kama hao Sayyid Ahmad bin Abubakar ambaye alikufa 1925. Sheikh Abdallah Muhammad Bakathiri alikufa 1925. Sheikh Suleiman bin Muhammad Alawi alikufa 1970, mwanachuoni huyu vile vile. Anakuja tena Sheikh Said Hamid Mansab, mwanachuoni huyu alikufa 1965. Nakuja tena hapa Said Omar Abdallah mwenye baraka alikufa 1988. Nakuja tena hapa Sheikh Abubakar bin Abdallah Bakathir alikufa 1943. Nakuja tena Sheikh Said Ahmed bin Hamid bin Mansab alikufa Sheikh huyu 1977. Sheikh Said Ahmed bin Hussein alikufa katika tarehe zake huyu hajapata tarehe yake, lakini inshallah tutazama tunakwenda inshallah. Na mwanachuoni mwingine Said Abdul Qadir bin Abdurrahman Juneji alikufa 2006. Na Said Omar bin Smith alifariki 1976. Hawa wanazuoni ambao walifariki unafahamu miaka mbalimbali, na vile vile utaona kuna wanachuoni wengine vile vile ambao waliondoka na kuondoka na wakafia nje ya Zanzibar, kama Said Omar bin Smith alipoondoka akafia Komoro. Said Omar Abdallah vile vile alipoondoka akafia Komoro. Na mwanachuoni mwingine vile vile alifariki 1977, huyo Sheikh Hassan bin Ameri alikuwa mwanazuoni mkubwa sana, huyu alifariki. Sasa utaona wanazuoni hawa kufa kwao, unafahamu Zanzibar ikawa kuna kasoro kubwa ya wanazuoni. Utakuta kile kipindi kuanzia 1964 baada ya kuja mapinduzi, wanazuoni wengine wakatawanyika vile vile sehemu mbalimbali, na utakuta kama Sheikh Abdul Saleh Farsy alikuwa kadhi, aliondoka vile vile 1969, Sheikh Abdul Saleh Farsy Allah arhamu. Sasa utaona kuwepo kwa wanazuoni ndio kuwepo kwa elimu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akitaka kuchukua elimu pahala hachukui vitabu, huchukua wanazuoni. Sasa wanazuoni hawa walikuwa wao siku zote wakiwatayarisha wanafunzi wao ili watapondoka wao huwa wanakamata wengine. Kama mfano alipokuwa Said Abubakar Bakathir, nafahamu alikuwa mwanafunzi wake ni Sheikh Abdul Saleh Farsy, katika wanafunzi wake alisoma. Lakini alipokuwa na miaka 18 Sheikh Abdul Saleh Farsy aliachiwa Kiswahili cha golfu, aliachiwa afanye madarsa na wanazuoni wakimsikiliza. Walipomwona kwamba intelligent, walimwachia kwa sababu anajua tukiondoka sisi watakuja wengine, unafahamu. Na utakuta vile vile alipokufa Said Hamid Mansab ile siku ilikuwa Ramadhani, basi wanazuoni walikuwa pale wanakusikiza darasa. Said Omar Abdallah Mwenye Baraka alikuwa anakusikiza darasa vile vile siku ile ya kufa, siku ya Ramadhani ya mwanzo ilikuwa. Kwa hivyo wanazuoni ilikuwa ni msiba sana kuondoka wazuoni, kwa sababu wale wengine waliokuwa wakuja future hamna. Nafahamu benchi la mwisho lilikuja walipoondoka kina Said Omar bin Smith, nafahamu wakaondoka tena Said Omar Abdallah Mwenye Baraka kuondoka, hawa ndio walikuwa wa mwisho. Sasa wanafunzi ambao wako ready hawapo, nafahamu. Mwanafunzi alikuwa mmoja katika wanafunzi mwanachuoni mkubwa alikuwa Sheikh Abdul Saleh Farsy. Sheikh Abdul kaondoka 1969, ikawa pale kuna pengo kubwa sana.
Sasa kuondoka kwa wanazuoni na wengine kufa ikawa ni pengo kubwa sana kwa wanazuoni ambalo limeathiri Zanzibar kwa muda miaka na miaka mingi sana. Wako wanazuoni mpaka sasa hivi, lakini kulikuwa hakuna wanazuoni kama hawa ambao walikuwa wakati huo. Sasa kwa nini tunazungumza wanazuoni hawa walikuja elimu yao ikaja ya haja juu? Kwa nini? Kwanza walikuwa ni wacha Mungu, na pili walikuwa na elimu, nafahamu. Na ukichukua ucha Mungu, watu hawa walikuwa wakiswali kama ni swala zao za usiku, walikuwa wakifuta nyiradi zao za usiku, na baada ya fajiri vile walikuwa wakikaa wakifanya nyiradi. Mambo haya yamefanya kupata ucha Mungu kubwa sana, unafahamu, na vile vile kuwavuta wanafunzi wengine kuna kukaa chini yao kusoma, fahamu. Wanazuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawapa hadhi ya elimu, sio kila mtu mwanachuoni. Kwa hivyo hawa walikuwa ni watu ambao watu walikuwa wakati ule ilikuwa golden time in Zanzibar, kuwa na wanazuoni kama wale. Halafu kwa kipindi cha karibu miaka 10 wanachuoni wale wengi wakafa na kuondoka, ilikuwa pengo kubwa sana kabisa. Na utaona mfano kama Sheikh Abdul Hasan Farsi aliondoka Zanzibar akaenda zake Kenya, fahamu, na kule akawa na kadhi vile maarufu inajulikana. Kwa hivyo zilikuwa zile teaching zake akifundisha pale hayupo, zime replace zimekwenda zake wapi? Kenya. Fahamu. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa ni hali kama hivi ya kupata hasara kwa wanazuoni. Mwaka 1970 Sheikh Salman Alawi, mwanazuoni mwingine huyu mkubwa vile vile, alifariki. Ilikuwa ni pengo kubwa sana kama katika wanazuoni Zanzibar. Hata sisi kwa tunakaa pale Mkunazini, mfahamu Sheikh Salman Alawi wadogo sana sisi, lakini alipokufa bwana yule, Mwenyezi Mungu arahamu, mpaka ule mtaa ulikuwa umejinamia siku ile, ulikuwa kimya, umebadilika mtaa umebadilika kabisa. Na ukipita msikitini pale unaona kwamba kuna upungufu. Nini, wale watu walikuwa ni kama taa inawaka. Wewe hata wewe kukaa nao, lakini ukipita ukimwona tu unaona umeona nuru. Basi hizi zilikuwa ni hasara ambazo zimetokea Zanzibar za wanazuoni kutoka wakati na wakati, na pahala palikuwa maarufu kwa wanazuoni. Na haya ukitazama, kwa nini ikatokezea haya, kila mtu anajua nini kimetokezea baada ya kutokea mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo hana haja kuzungumza mambo haya mengi sana, lakini ilikuwa ni moja katika ngome kubwa sana wanachuoni kama Sheikh Said Ahmad bin Abubakar bin Sumait, huyu mwanazuoni mkubwa sana, alifika hali huyu kaenda kasomesha Al-Azhar University. Tena kwa muda mwingi sana kasomesha Al-Azhar University. Alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, wa kubobea kabisa. Walikuwa wakiaminika na fatwa kutoka sehemu mbalimbali zikipelekwa Zanzibar, hawa watu walikuwa wakizijibu. Kwa hivyo ndio kama unavyojua wanazuoni ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kama vile mfano alipoondoka masahaba mmoja baada ya mmoja, kulikuwa na upungufu. Kuondoka Saidina Abubakar, akaja Saidina Omar, Saidina Omar kuondoka, akaja Saidina Uthman, akaja Saidina Uthman, akaja Saidina Ali. Kila mmoja alikuwa na hadhi yake, mpaka kuja Saidina Ali, kuondoka Saidina Ali, kukaja na upungufu mkubwa sana, kukaja fitna kubwa sana, ukaja kuuliwa kina Hassan na Hussein, ilikuwa ni fitna kubwa sana ilikuja katika Uislamu. Kwa hivyo mambo haya, kuondoka kwa maimamu, kuondoka kwa mwanazuoni ni katika pengo kubwa sana katika chuo. Siku zote tuombe dua wanazuoni wawepo, kwa sababu sisi tunapata elimu kutoka kwao. Unafahamu, wanazuoni ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wasema warithi wake? Kwa sababu Mwenyezi Mungu kawaruzuku elimu, kawapa elimu. Nakuja katika hadithi Hasan Basri anasema ukichukua damu ya shuhada na ukichukua elimu ya mwanazuoni ukazipima, basi hii elimu mwanazuoni ina thamani kubwa kuliko shuhada, kwa sababu shuhada anakufa peke yake, anaingia peponi peke yake, lakini huyu mwanachuoni anafundisha maalafu na alafu watu wapata faida, na as well wale watu wanaweza akaingia nao peponi. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu arehemu wanazuoni wote waliopita Rabbil Alamin, na atujalie kila la kheri Rabbil Alamin, atufungulie milango ya kheri. Sawa Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.